Judith Lamson Siwale, naishi humo uwanjani. Nimeamka saa 11 ili nichote maji niende ninapofanya kazi ili nikafanyie usafi. Sasa nilivyoamka nikaona moshi. Sasa ule moshi wazo alikuwepo kwamba inaweza ikawa labda ni chumba kinaungua au nini. Nikaangalia mara ya kwanza, nikapuuzia. Sasa nilivyoangalia mara ya pili, kama nikikuwa kijana tulikuwa naye mwingine. Kasema mama, labda ule ni moto unaungua, labda ni kibanda kinaungua. Nikamwambia twende tuone, tutoke nje tusimame pale getini. Kweli tukatoka tukasimama pale pa mkulima. Tuliposimama pa mkulima kweli tukaona ni moto. Nilipoona ni moto mimi nikakimbia kuja huku. Nilivyokuja nikakuta walinzi. Tulivyo walinzi pale tukaanza kupiga simu kwa wenye vibanda. Nilipopiga simu kwa wenye vibanda, kwanza nilimpigia wa CCM anaitwa Mudi, nikampigia kweli akapokea simu akaitikia. Nikamwambia naomba wapigie wakubwa au na namba ya zimamoto unaweza ukawapigia. Ndio akaswinga alipiga, kwa sababu siwezi nikajua alipiga kama alipiga. Ndio tukaona na wenye vibanda tulivyoanza kuwapigia wenye vibanda, tulivyokuwa na walinzi, tukaona wenye vibanda wakaanza kuja na moto kawa unaendelea, na baadaye wazimamoto wakafika. Hiyo naweza kusema wametumia muda gani? Kusema kweli wazo ilikuwa nimechanganyikiwa kwa kibanda, hata kilikuwa kinaungua ni cha mwenzangu, roho imeniuma sana, nimeona kama ni cha kwangu kabisa.
Majina naitwa Jeni Nyagawa. Tumepigiwa simu na mlinzi saa 11 akatuambia kuna shoti ya umeme imetokea kwenye duka la Mpende Jirani Gideon. Tukachukua jukumu la kuanza kuwapigia simu wahusika wa yale maduka ambayo yalianza kuungua. Baadaye tukampigia RPC. Tulivyompigia RPC tukamwambia tunaomba msaada, kuna gari, kuna maduka yanaungua, tunaomba msaada wa zimamoto. Kwa hiyo amewapigia zimamoto wakawa wamekuja. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba zimamoto wamefika, wamejitahidi kuokoa kadri ya uwezo wao walivyokuwa nao, lakini wangekuwa na magari mawili yani uharibifu usingekuwa mkubwa zaidi. Sasa gari ilikuja moja, inavyozima upande mwingine upepo unapuliza sehemu nyingine, moto unazidi kuwaka. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kweli zimamoto wamejitahidi kadri ya uwezo wao. Kwa kweli hapa ni mkoa, wajitahidi watutafutie gari kubwa la zimamoto. Gari lingekuwepo kubwa na maji pia, watutengenezee miundombinu ya maji. Maji yangekuwepo ingekuwa sio shida sana, hata wananchi pia wangejitahidi kufanya nini, wangekuwa wanachota maji wanasaidia kumwaga. Oh, maji tunaomba watusaidie, serikali kama serikali itusaidie.
Ulikuwa unawaka kule kuelekea kwa hivi. Sasa gari ya zimamoto kweli kawa imechelewa, pia na wale wahusika na maduka kwa piga walichelewa kuja kufungua wale makufuli yao. Kwa kweli kuna mali ambao kuna maduka ambayo kidogo yalichelewa moto kufika, lakini wale wahusika na maduka walichelewa, tukashindwa kuvunja yale makufuli. Kwa ule moto ndio kaenda kibidi tuokoe baadhi ya mali ya maduka ya duka la pili, yani kuendelea na ule moto, kwa sababu kuna duka ambalo tungeliwahi kuliokoa tulishindwa kuingia kwa sababu lilikuwa limefungwa, pia na wahusika walikuwa hawapo.
Sisi kwanza kama chama wamiliki wa vibanda hivi tunachukua nafasi hii kuwapa pole sana watu wote ambao wameathirika. Jambo hili limeleta hasara kubwa sana kwa wao kama wafanyabiashara wao binafsi. Kwa hiyo tunadhani kwa kweli hili jambo limewapa hitilafu kubwa sana katika biashara zao. Lakini ni tukio ambalo linatokea kwa bahati mbaya kama hivi, kama unavyoona, hatuna namna ya kufanya, ni kulipokea jambo hili, lakini kwa kweli limeleta hasara kubwa sana kwa wananchi.
Naomba nitoe pole nyingi sana kwa wafanyabiashara ambao wamepata na janga hili kubwa la moto. Tunawapa pole, lakini niwapongeze sana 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 vijana ambao tangia tulipopata hii taarifa ya moto wamejitokeza kutusaidia kuuzima huu moto. Niliwaona vijana ambao walikuwa wanatoa vitu visiungue ndani ya maduka haya yale ambayo tuliweza kuyafungua.
Oswe kuna bweni limeungua. Leo kuna hii ajali ambayo imetokea alfajiri hapa kwetu kwenye soko hili. Naona maduka kama manne ya familia moja yameungua, ya familia moja. Sisi kamati ya usalama ya mkoa tunaona ajali za moto kwenye mkoa wetu zinazidi, zinaanza kujitokeza. Kwa hiyo nitumie nafasi hii sasa kuwaomba wafanyabiashara wote kwenye maduka, sehemu yoyote ya biashara, sehemu yoyote ambako kuna mkusanyiko wa watu, hasa kwenye mashule yote ya sekondari.
Wananchi wa Vwawa, nitumie nafasi hii kuwapeni pole sana kwa janga hili kubwa ambalo limetukuta sisi sote. Ni janga la wote, lakini kipekee kabisa niungane na mkoa kuvishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kuanzia jeshi la polisi, zimamoto, lakini wananchi kwa ujumla kwa ushirikiano mkubwa ambao mmeutoa katika kuhakikisha kwamba kwa kweli mnaudhibiti moto huo ambao ungeleta madhara makubwa zaidi katika maduka yote ambayo yako eneo hili. Lakini niseme kama alivyosema mkuu wa mkoa, tuendelee kuchukua tahadhari, ikiwa ni pamoja na kuwa na vifaa vya zimamoto katika maduka yetu na katika maeneo mbalimbali, iwe ni mashuleni, iwe ni maofisini. Ni muhimu kuwa na vifaa hivyo kwa sababu vitatusaidia sana pale ambapo janga linajitokeza, basi tutavitumia vifaa hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaudhibiti moto. Lakini kipekee niseme kwamba tukisikia janga mahali popote, basi ni muhimu kutoa taarifa kwa haraka zaidi. Kama ni walinzi ambao wako katika maeneo hayo, basi ni vizuri wakatoa hiyo taarifa, na wananchi yoyote akiona tatizo la aina yoyote ni vizuri akatoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia kupashana sisi kama wananchi, hiyo itatusaidia sana kuweza kuchukua hatua za haraka zaidi na kuweza kupambana. Na washukuru sana kwa kuja, na washukuru sana, tuendelee kuchukua tahadhari. Pamoja na kwamba moto huu tumeuzima, bado hatuwezi kuangalia, bado hatuwezi kuwa na imani kabisa kwamba umezima kabisa. Kwa hiyo basi tuangalie kila eneo linaloweza kujitokeza tena, tuhakikishe kwamba kwa kweli tunalidhibiti. Asanteni sana na poleni sana wote ambao maduka yameathirika kwa kiwango kikubwa.
Ndiyo, katika hizi hatua za awali baada ya moto ule moto kupungua, wakati tunafanya cooling, yani kumalizia moto, tulikuja kubaini katika ndani yale maduka 7 yaliyoungua, kuna duka moja lilikuwa na magodoro, maplastiki ya rangi. Maduka haya yamezunguka katika uwanja wa wilaya ya Mbozi, lakini baada ya kuingia kiwanjani tumebaini kwamba inawezekana, kwa sababu hizi ni taarifa za awali tu, inawezekana kwamba kuna tundu moja, yani kama kuna mtu alibomoa, amevunja ukuta. Baada ya kuvunja ukuta, kwa sababu baada ya kuangalia nadhani walitumia hivi vitaa vidogo vya chemli kumulikia na kubomoa pale na kuingia ndani. Ndio maeneo hayo imekuwa ndio chanzo cha moto, na tunaendelea kutafuta vyanzo vingine au chanzo halisi cha tukio la moto.